Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Lydia akiwa yupo na mume wake ambaye anaitwa CJ. Wawili hawa wanasherehekea kutimiza miaka 10 kwenye ndoa yao. Hivyo wamewalika marafiki zao ambao ni Bamai pamoja na mke wake ambaye anaitwa Beatrice. Bamai pamoja na mke wake wanaambia kina CJ wana furaha sana kuwa wasimamizi kwenye ndoa yao. Pia wajomba wanawatakia wawe na maisha marefu kwenye hii ndoa yao. Wajomba kapata dina kwa pamoja na baadaye kabisa Bamai na mke wake wao wakaondoka. CJ akaenda chumbani, mjomba akatoa nguo na hapa anamsubiria mke wake ili aje amblesi. Lydia na yeye akaja hapa. Bidada anamuuliza CJ nini kinaendelea. CJ yeye anacheka tu kama mpuzi. Lydia akamwambia CJ wenda kaoge kwanza. CJ akasema wataoga akimaliza. Mjomba anasema usiku wa leo utakuwa ni usiku mzito sana, ingoma mpaka majogoo atakuwa anachezea ili jambo. Mjomba akamsogeza mke wake kitandani, kisha akazama kwenye draw na kutoa kinga, alafu akamuuliza mke wake anapenda flavor gani. Lydia yeye anamtazama tu CJ. CJ akasema hii haina umuhimu. Mjomba akamrukia mke wake na shughuli kaanza, ila CJ ndo wale wale wa kimoko chali. Mjomba sekunde 30 tu ikawa tayari ameshamaliza jambo na tena anahema kinoma. Lakini kwa upande wa Lydia, bidada bado hajaridhika. Hapa Lydia akatafakari sana, kisha bidada akaenda bafuni na huku akaichukua maiki yake. Hapo ushanielewa. Hapa bidada akaanza kukumbuka show ambayo aliwahi kupatiwa na mwamba mmoja hivi, na hiyo show ilimpagawisha kinyama. Lydia anakumbuka haya yote huku akiwa anajimaliza. CJ yeye amekaa kitandani, mwamba anasikia milio ya mke wake kutokea bafuni. Mjomba akasikitika kinyama. Lydia yeye alipomaliza kujimaliza akatoka nje. CJ akamuuliza Lydia kuhusu hili swala, ila hapa ugomvi ukaibuka. Lydia anamwambia CJ kwa miaka 5 amevumilia hili jambo, lakini mwamba habadiliki hata kidogo. Hapa Lydia anamshauri CJ wenda kamuone daktari. CJ anachokisema ni anazeeka tu na sio kwamba yeye ni mgonjwa. Lydia akazidi kumaindi na wawili hao wakagombana sana. Lydia akasema ndoa imeshamshinda. Bidada akapaki mbegi yake kisha akaondoka hapa. Hivyo ndoa ambayo imekaa miaka 10 imevunjika kisa tendo tu. Sasa baada ya miaka 2 kupita, tunamwona Lydia akiwa anaandaa mapacha wake kwa maana wanaenda boarding. Pia hapa CJ amepiga simu, mwamba anazungumza na watoto wake, na alivyomaliza Lydia akampatia simu mama yake na CJ ili azungumze na mwanae. Mama huyu akaanza kuzungumza na CJ, na baadaye kabisa tunamwona Lydia akiwa yupo na mama yake na CJ wanaelekea sokoni. Mama huyu anamshauri Lydia atafute mchumba ambaye atakuwa anamwangalia yeye pamoja na watoto. Lydia anasema kwa sasa hahitaji mchumba kwani CJ anaangalia vizuri watoto wake. Mama yake na CJ akamuuliza Lydia huko chini ni nani ambaye anamsaidia kupangalia. Lydia baada ya kusikia hii kauli kutokea kwa mama mkwe wake, bidada akashangaa kinoma. Mama huyu akamwambia Lydia kwa vile bidada pamoja na CJ bado ni marafiki, basi wanaweza kubarikiana. Mama huyu anamwambia Lydia hataki kabisa maisha yake yaharibike kama ya kwake. Lydia anasema atajiangalia mwenyewe. Mama yake na CJ yafahamu kabisa chanzo cha wawili hawa kuachana, na ndio maana anatengeneza mazingira ili warudiane, lakini Lydia halitaki kabisa hili swala. Sasa baadaye Lydia alipofika nyumbani, Beatrice akamtumia ujumbe kwa leo jioni waende wakaenjoy, lakini Lydia akalikataa hili swala. Bidada akabadilisha nguo kisha akaanza kufanya yoga, ila muda huu huu simu yake inaita. Lydia akaipokea na bidada aliposikia sauti tu hapa akaanza kumkumbuka yule mama ambaye alimkunja vizuri. Mjomba amempigia simu Lydia. Hapa Lydia akashindwa kujizuia, bidada akakata simu. Lydia hataki kabisa ukaribu na huyu mwamba. Na siku hiyo usiku Lydia akiwa amelala peke yake, hapa bidada anamkumbuka mume wake. Hii inaashiria Lydia anampenda sana mume wake, ila mjomba anashindwa kumridhisha tu, na hicho ni kitu ambacho kimewatenganisha. Okay, sawa. Siku iliyofuatia asubuhi na mapema kabisa, Beatrice pamoja na mume wake wanakuja hapo kwa Lydia. Wamba wanadhania kwa vile Lydia alikataa kuonana nao jana usiku, basi bidada atakuwa alikuwa yupo na mwamba. Hivyo hapa Beatrice anamtafuta huyo mwamba, na hata bidada anajiropokea kabisa kwa mtu yoyote ambaye yupo humu ndani, basi ajitokeze mwenyewe. Lydia anaambia kina Beatrice jana alikuwa peke yake, na hata hapa bidada anaomba msamaha kwa vile jana alishindwa kuonana na marafiki zake. Beatrice pamoja na mume wake wakamwelewa Lydia. Lydia akauliza jana party ilikuwaje? Bama anasema ilienda vizuri. Pia Soji amewaahidi kuwatafutia sponsor kwa ajili ya party ambayo wanataka kuifanya. Lydia alivyosikia jina la Soji, bidada akashangaa kinoma. Bamai akamuuliza Lydia kama anamkumbuka Soji. Pia Bamai akamwambia Lydia amempatia namba yake Soji. Lydia aliposikia hili swala, bidada akamaindi kinoma, na hapa anamuuliza Bamai ni kwa nini amempatia. Soji sasa ameshagundua kwa Lydia yupo single, hivyo anataka kujiingiza. Muda huu huu mfanyikazi mwenzake na Lydia akampigia simu na akamwambia kuna mteja ambaye amepatikana na anataka nyumba. Lydia akamwelewa mfanyikazi mwenzake, kisha bidada akaanza safari ya kuelekea sehemu ambayo nyumba ipo, na huku akiwepo njiani kuna dereva ambaye anaendesha gari ovyo akamovateki, na wote kumbe wanaelekea sehemu moja. Lydia akashuka kwenye gari kisha akamfuata huyu dereva na akaanza kumfukia kwa vile anaendesha gari ovyo. Lydia akiwa analalamika akamwona bosi wa dereva. Huyu mwamba ni tajiri mkubwa sana hapa Nigeria. Mwamba akashuka kwenye gari na kujitambulisha kwa Lydia. Jina lake anaitwa Shetima Khalid. Pia mjomba akaomba msamaha kwa niaba ya dereva wake. Lydia akaelewa, kisha wamba wakaingia ndani. Hapa Lydia anamwonyesha Shetima muonekano wa ndani wa nyumba. Muda huu huu simu Shetima ikaanza kuita, hivyo mjomba akamwomba Lydia ampatie muda ili azungumze na simu. Lydia akamruhusu Shetima. Mwamba akaenda kukaa pembeni na hapa anaongea na simu, ila macho yake yote yapo kwa Lydia mpaka Lydia akaanza kuhisi aibu. Shetima alipomaliza kuongea na simu akarudi kwa Lydia na akamwambia ameipenda nyumba, hivyo ataichukua. Mwamba anasema anataka kuinunua kwa ajili ya mke wake kwa vile wiki ijayo anatimiza miaka 30. Lydia akamwambia Shetima hii nyumba haiuzwi bali inapangishwa tu. Shetima akamshawishi sana Lydia amuzie hii nyumba, ila Lydia akakataa. Hapa Shetima akatoa namba yake ya simu na akampatia Lydia. Mwamba akamwambia endapo akibadilisha mawazo basi ampigie. Lydia akakubali, kisha wawili hao wakaagana na Lydia akaondoka. Sasa baada ya wiki kadhaa kupita, Lydia akaitisha mkutano na madoni wakubwa sana hapa Nigeria, na lengo la huu mkutano ni kuhamasisha hawa matajiri wawekeze kwenye mradi wake wa nyumba, kwa maana una faida nyingi sana. Hawamba wakamwelewa Lydia, kisha kila mmoja akaanza kutaja dau lake. Mwenye dau kubwa ndiye ambaye atapata nafasi ya kuwekeza kwenye huu mradi. Matajiri wakaanza kushindana. Shetima na yeye akaingia hapa, na kwa vile mwamba anamkubali Lydia, basi mjomba akataja dau kubwa sana mpaka kila mtu akashangaa. Hivyo Shetima akashinda. Na baada ya yote, Lydia akaenda kumshukuru Shetima kwa maana ndoto yake inaenda kutimia, kwani huu mradi ni mkubwa sana na utamfanya atakuwa tajiri. Shetima akamwambia Lydia sasa hivi atakuwa anafahamu kwa yeye anampenda Lydia. Lydia akamuuliza Shetima kama mke wake ataliruhusu hili. Shetima akamwambia Lydia mke wake anafanya mambo yake na yeye hamfuatilii, hivyo na yeye atafanya mambo yake. Lydia akamtania Shetima, kisha bidada akamwaga mwamba, alafu yeye akasepa zake. Lydia alipofika nyumbani, bidada akaingia mtandaoni na kuanza kumgugo mwamba ili amfahamu vizuri. Ila muda huu huu Lydia akasikia mlango wake ukiwa unagongwa, hivyo bidada akaenda kufungua na huku akamkuta dereva Shetima. Mjomba amekuja na cheki ya hela ambayo Shetima amemtuma amletee Lydia. Hiki ni kibunda ambacho amekitoa kwa ajili ya huo mradi. Lydia akafungua bahasha na huku akakuta cheki mbili, moja ni kwa ajili ya mradi na nyingine ni naira milioni 5, na mwamba ameandika hii ni kwa ajili ya usumbufu tu. Hili swala Lydia hakulipenda. Bidada anajiuliza huyu mwamba anamchukuliaje? Na kesho yake mapema kabisa Lydia akaenda ofisini kwa Shetima. Bidada anaongea na secretary na anamuomba akamwone Shetima, ila huyu secretary akamwambia Lydia kwa sasa Shetima ana kikao, hivyo akae pale na msubirie. Lydia akakubali. Bidada akakaa hapa kwa saa zima. Muda huu kuna mwamba anakuja hapa na anamwambia Lydia Shetima amemruhusu kwenda. Lydia akakubali. Bidada akiwa anapandisha ngazi za kuelekea ofisini kwa Shetima, hapa akamwona mke wa Shetima. Huyu bidada anaongea na simu na hapa anajitambulisha kwa huyo mteja wake, hivyo Lydia akagundua kwa huyu ni mke wa Shetima. Hapa bidada anajiuliza Shetima ana shida gani, mbona mke wake ni mrembo tu. Lydia akalipuuza hili, kisha bidada akaenda ofisini kwa Shetima. Shetima akaomba msamaha kwa Lydia kwa kumsubirisha. Lydia akamwelewa Shetima, kisha bidada akamwambia Shetima kibunda kwa ajili ya ule mradi amekipokea, ila milioni 5 ambayo amempatia kwa ajili ya usumbufu yeye haitaki. Hapa bidada akatoa hiyo cheki na kumrudishia Shetima. Shetima akachukua hii cheki kisha mwamba akaichana, alafu akamwambia Lydia angemletea mkataba wao wa makubaliano kuhusu ule mradi. Hiyo ndio ingekuwa njia sahihi ya Lydia kuja kumwona. Mwamba anamwambia Lydia kilichomleta hapa ni kumwona tu na sio kumrudishia cheki. Lydia akamaindi kinoma, kisha bidada akaondoka zake. Na Lydia alipotoka hapa, bidada akaenda kumwelezea hili Beatrice.
Beatrice akashangaa kinoma, na hapa anamwambia Lydia hakikishe anampata Shetima kwa maana mwamba ana vibunda vya kutosha. Hapa Beatrice anamtania Lydia kwa bidada ametumia nini kumpata Shetima. Lydia yeye anachekacheka tu. Siku iliyofuatia Lydia akapeleka mkataba kwa Shetima. Hapa bidada anaomba msamaha kwa kuchelewa kufika. Shetima yeye anachokijua ni Lydia amelipiza kisasi, kwa maana siku ile ofisini kwake Lydia alisubiria sana. Shetima akasaini huo mkataba, kisha akamwambia Lydia kesho mchana uende date pamoja, ili bidada akamwombe msamaha vizuri. Lydia akakubali, ila bidada hapendezwi kabisa na namna Shetima anavyotumia command. Mjomba ni mtu wa amri, akisemacho ndicho kinachokuwa. Hivyo Lydia hapendezwi kabisa na hili swala. Na kweli kabisa kama alivyokubaliana, kesho yake Shetima akaja kumchukua Lydia na helikopta. Mwamba anatumia vibunda tu, na hapa akampeleka Lydia kwenye hoteli ya kifahari sana. Wajomba kabla ya kula, mpishi akaanza kuelezea kwa hiki ni chakula gani na kina faida gani. Mjomba akakisifia sana hiki chakula, kisha mwamba akasepa zake. Lydia anachokisema huu ni msosi wa kawaida tu, ila wanaobrand sana ili wachukue hela zao. Muda huu huo simu ya Lydia ikaanza kuita na mtu ambaye anapiga ni Soji. Lydia akamtumia ujumbe Soji kwa simpigie tena na ache kumsumbua. Kisha baada hapa bidada akaendelea kupiga story, lakini Soji akapiga tena simu, Lydia akaikata. Shetima akamwambia Lydia aipokee tu kwa maana mwamba hatoacha kupiga. Lydia akaizima simu. Shetima akamuuliza Lydia ni kitu gani ambacho anamficha kwa maana hataki kupokea simu. Hili swala likamkasirisha Lydia kwa maana Shetima anamcontrol sana. Baada ya bidada akanarudi nyumbani, akampigia simu Beatrice na akamwambia hawezi kuwa na Shetima kwa maana mwamba anamcontrol sana kama baba yake. Beatrice akamwelewa Lydia, kisha akamuuliza vipi kuhusu huyo mwamba ambaye anampigia mara kwa mara. Lydia anasema amejaribisha kumpotezea ila mwamba hamwelewi. Beatrice akamuuliza Lydia ni kwa nini asimbloku. Hapa Lydia akaanza kukumbuka zile moment ambazo alikuwa na Soji. Beatrice anachomwambia Lydia ni amdhibiti Soji kwa maana akishindwa kumdhibiti basi atazidi kumsumbua. Hapa Beatrice akamwambia Lydia mume wake amesharudi, hivyo wataongea baadaye. Lydia akamwelewa Beatrice na Beatrice akakata simu, kisha bidada akaanza kuzungumza na mume wake. Na hapa tunagundua kwa Beatrice pamoja na mume wake wamekuwa wakihangaika kutafuta mtoto ila hajafanikiwa kupata. Mume wa Beatrice anamwambia Beatrice asihofu, wanaweza kuadapti mtoto. Beatrice akalikataa hili swala. Mume wa Beatrice akaanza kumbembeleza Beatrice na akamwambia asijali, Mungu atapatia mtoto. Beatrice akamwelewa mume wake, kisha wamba wakaelekea chumbani kutafuta mtoto. Lydia anaonekana tayari ameshafika nyumbani na hapa bidada ana Google namna kudili na watu ambao wana tabia kama za Shetima. Kisha baada ya kumaliza kugugo, Lydia akampigia simu Shetima na hapa anaomba msamaha kwa kitu ambacho kimetokea leo. Shetima akamwelewa Lydia ila akamwambia ila msamehe, inabidi kesho uende date tena. Lydia akakubali, lakini bidada akasema raundi hii yeye atampeleka Shetima sehemu ambayo yeye anaitaka. Pia Lydia akaahidi kwa yeye ndiye ambaye atalipia. Shetima akakubali. Na kweli kabisa kesho yake jioni Lydia akamchukua Shetima na hapa wanaelekea sehemu ambayo Lydia anaitaka. Lydia yeye ndiye ambaye anaendesha gari na bidada anaendesha ovyo sana. Shetima yeye amejishikilia kwenye mlango kwa maana hii spidi sio ya kawaida. Na wamba alipofika mgawani wakaagiza chakula. Shetima yeye akampiga simu dereva wake na akamwambia aje amchukue kwa maana asipokuwa makini Lydia atammaliza. Lydia yeye anasikia kila kitu, bidada anacheka tu. Siku hii deti yao ikaenda vizuri kabisa. Lydia akamhadithia Shetima stori yake nzima na akamwambia anaishi peke yake. Shetima akamwelewa Lydia, kisha na yeye akaanza kujielezea. Mwamba anasema mke wake alishafariki na sasa ana watoto wawili ambao wanaishi nje ya nchi na pia watoto wake wana watoto, hivyo ana wajukuu. Pia Mwamba anasema alioa tena, hivyo ana mke. Lydia akaingilia hapa. Bidada akasema anamfahamu mke wa Shetima, jina lake anaitwa Nadia. Shetima mwenyewe akashangaa kwa maana wana wiki mbili tu kwenye mahusiano na sasa Lydia anajua kila kitu kumuhusu. Siku iliyofuatia tunamwona Beatrice akiwa nyumbani. Bidada anamsubiria mume wake kwa hamu sana, kwa maana inawabidi watafute mtoto kwa namna yoyote. Na bidada ameshaandaa maneno ya kumwambia mume wake kutakula ndo uje ule, au utakuja ule ndo ule tena, au taftari ndo futuru. Bidada amejipanga kinoma. Na muda huu huu mume wa Beatrice anaingia hapa. Lydia akaanza kumuuliza maswali ambayo alikuwa anajifunza hapa, lakini kumbe mume wa Beatrice amekuja na mama yake, na mama huyu ameona haya yote. Mama huyu akaanza kumlaumu Beatrice na akamwambia watapataje mtoto kama hawatumii njia sahihi. Mama huyu akamfokea sana Beatrice. Mume wa Beatrice Akashindwa kuvumilia. Mwamba akasimama na akaanza kuzungumza na mama yake. Huyo mjomba akamwambia mama yake yeye ndiye ambaye ana tatizo, Beatrice hana shida yoyote. Mwamba anamsihi mama yake achane na wao. Mama huyu akamwelewa mwanaye ingawa ni kishingo upande sana. Sasa final siku ya sherehe imeshafika. Hii ni sherehe ya kuwakutanisha wanafunzi ambao walisoma chuo kimoja. Lydia yeye amekuja na mchumba wake, ila kabla hajaingia ndani simu ya Shetima ikaanza kuita. Mwamba akamwambia Lydia yeye anaongea na simu kwanza, hivyo Lydia anaweza kutangulia. Mjomba akaenda pembeni ili azungumze na simu. Lydia alitamani sana kuingia na Shetima ili wenzake wamuone, kwa bidada yupo na doni mkubwa sana hapa Nigeria, lakini ndo hivyo, Mwamba ameenda kuongea na simu. Lydia akaingia peke yake, na hapo wenzake na Lydia walipomwona Lydia wakaanza kumteta kwa bidada ameachwa na mume wake. Lydia akapotezea, kisha bidada akaenda kwa kina Beatrice na hapa anazungumza na kina Beatrice. Kuna mwamba mwingine anaungana nao na wajomba akapiga stori sana za kipindi hiko hapo chuo. Hapa wamba wanacheka kinoma, wajomba akapiga stori sana. Kisha baada hapa Bamai akaondoka na huyu mwamba, hivyo Lydia akabakia na Beatrice. Kuna binti moja ambaye alikuwa anamteta Lydia akaja hapa. Binti huyu amekuja na smile la kinafiki na hapa anampatia pole Lydia kwa kuachana na mume wake. Beatrice akaingilia hapa na akamfokea sana huyu bidada. Huyu bidada akashindwa kuvumilia, hivyo yeye akaondoka zake. Beatrice na yeye akamfuata mume wake, hivyo Lydia akabaki hapa peke yake. Lakini hata kupita muda mrefu wala nini, Soji akamfuata Lydia. Huyu ndo mwamba ambaye Lydia huwa anamfikiria sana. Soji akamsifia sana Lydia kwa bidada amependeza sana. Lydia na yeye akamshukuru Soji kwa kuwatafutia mdhamini ambaye amedhamini hii party. Soji akamwelewa Lydia. Muda huu DJ akaanza kuchapa ngoma, hivyo Soji akamchukua Lydia na kaenda kucheza naye. Beatrice pamoja na mume wake wawapo baa wanakula vyombo, na muda huu huu aliyekuwa mume wa Lydia CJ anaingia hapa. Mwamba akaenda kuongea na kina Bamai. Mjomba akiwa anazungumza na kina Bamai akamwona Lydia akiwa anacheza na Soji. CJ akasema kipindi alipokuwa na Lydia bidada hakuwahi kuwa na furaha kama ile. Beatrice akaingilia hapa, bidada akamwambia CJ Lydia hampendi hata kidogo Soji. CJ akasema sio shida, kwa maana Soji alikuwa anafahamiana na Lydia kabla hata yeye. Bamai baada ya kusikia kauli ya kinyonge kutokea kwa rafiki yake, Mwamba akamshauri CJ aende akamchukue Lydia. CJ akakubali. Mjomba akaanza kuelekea sehemu ambayo Lydia pamoja na Soji wapo, lakini Mwamba kabla hajafika huko, Shetima akaenda kumchukua Lydia na kuondoka naye. CJ pamoja na Soji wao wanashangaa tu. Sasa Shetima akiwa na Lydia kwenye gari wanaelekea nyumbani. Shetima akamuuliza Lydia yule kijana ni nani? Lydia akasema yule alikuwa ni mtu wake wa zamani. Shetima yeye hamkubali hata kidogo Soji, na Mwamba akiwa anazungumza, Soji akapiga tena simu. Hili swala likazidi kumuuzi Shetima. Sasa baadaye Lydia aliporudi nyumbani, Soji akamtumia ujumbe tena, Mwamba anamwomba Lydia wakutane. Lydia hakujibu hii message. Okay, sawa. Siku nyingine tena tunamwona Shetima akiwepo na Lydia wanaangalia movie, ila simu ya Shetima ikaanza kuita, hivyo Mwamba akainuka na kwenda kuipokea. Lydia akabaki hapa peke yake. Soji akatuma tena ujumbe, na raundi hii Lydia akamjibu Mwamba. Soji anamwomba Lydia waende date. Lydia akalikubali hili swala. Wamba kachati sana mpaka Shetima aliporudi. Siku nyingine tena usiku, wakati Lydia pamoja na watoto wake wakiwa wametoka shopping, njiani wanakutana na Soji akiwa yupo na Pisi. Madogo hawa wakamsalimia Soji. Lydia na yeye akaanza kuelezea watoto wake kwa yeye pamoja na Soji wamesoma shule moja. Watoto wa Lydia wakamwelea mama yao. Soji na yeye akaanza kuwatania watoto kwa yeye pamoja na CJ ni wapenzi wa Maniu. Madogo hawa wakafurahia kinoma, kwa maana na wao wanamsapoti Mbeumo, na hata wakaidi ni lazima Arsenal atashuka alafu Maniu atakuwa na pamoja. Madogo hawa wamemkubali sana Soji kwa vile na yeye yupo Manchester United. Hapa wakamwambia mama yao amwalike Soji kwenye sherehe yao ya siku ya kuzaliwa. Lydia akakubali. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, final siku ya kuzaliwa kwa watoto wa Lydia inafika. Hivyo Lydia pamoja na CJ wakaandaa sherehe. CJ yeye ana furaha kinoma kwa maana familia yake yote ipo hapa. Wajomba kakaa mezani ili wapate msosi kwa pamoja. CJ akauombea msosi na Mwamba alipomaliza tu kengele mlangoni ikalia. CJ akauliza huyo atakuwa ni nani? Lydia akasema atakuwa ni Soji. Bidada akaenda kufungua mlango na Kweli kabisa akamkuta ni Soji. Tena mwamba amekuja na zawadi. CJ baada ya kumwona Soji, mwamba akamaindi kinoma, kwa maana anaifahamu kabisa plan ya Soji kwa mke wake. Lydia akaenda kuleta sahani nyingine kwa ajili ya Soji, kisha bidada akakaa karibu na Soji. Wajomba wakiwa wanaendelea kula, mlango ukagongwa tena. CJ akauliza huyo atakuwa ni nani tena? Lydia akasema hata yeye afahamu. Hivyo bidada akainuka na kwenda kufungua mlango, na huku akamkuta Shetima. Hapa bidada akapagawa kinoma na hata akajua kwa leo shughuli ipo. Shetima akamwambia Lydia ameleta zawadi kwa ajili ya watoto. Hivyo mwamba anamwambia Lydia amkaribishe ndani. Lydia akakubali na Shetima akaingia ndani. Mjomba akaenda kwa watoto na kuwapatia zawadi. Hawa madogo wakafurahia kinoma kwa zawadi ambayo Shetima amewapatia. Kisha baada hapa Shetima akaaga na mwamba akaanza kuondoka. Lydia akamfuata ili akaongee naye, huku Shetima akalalamika sana kwa Lydia kwa bidada hajamwalika yeye, ila amewalika wanaume wake wa zamani. Shetima akamsema sana Lydia kwa bidada na yeye ni muuni tu kama wasichana wengine. Lydia na yeye akamaindi sana kutokana na hizi kashfa ambazo anapatiwa hapa, hivyo akamfukuza Shetima hapa nyumbani kwake. Shetima akaondoka zake. Lydia yeye akarudi ndani, na baada ya sherehe kuisha CJ akaondoka. Hivyo hapa nyumbani akabakia Lydia pamoja na Soji. Soji yeye hawezi kuacha kitu, huyu mwamba ni fisi mtupu. Mjomba Soji akaanza kufosi mambo. Lydia na yeye ameshajaa kwenye mfumo, lakini wamba anafanya huu upuuzi. Shetima akawakuta. Lydia na yeye akamwona Shetima. Shetima akamwambia wasiwe na shaka, ila next time wakitaka kufanya hivi basi wafunge mlango. Kisha baada ya kusema haya maneno, Shetima yeye akaondoka zake. Lydia na yeye tayari ameshaumbuka, hivyo akaona aibu kuendelea na hili jambo. Bidada akaenda chumbani, Soji akabakia hapa. Mwamba anamlaumu Shetima kwa kuingilia kwenye mambo yao. Okay, sawa, maisha yanaendelea na Lydia bado anamfikiria Soji. Hivyo bidada akaamua kwenda kwa Soji ili akaongea naye juu ya hili swala, huku Lydia akamwambia Soji kitu ambacho kilitokea hakitakiwi kutokea tena. Soji akamwelewa Lydia. Mwamba akasema hatofanya kitu ambacho Lydia hakitaki, ila Mwamba anasema anatamani sana kuendelea kumwona Lydia, hivyo akamwomba waende date sehemu ambayo itakuwa na watu. Lydia akakubali, kisha bidada akaenda kubadilisha nguo na Wamba wakaenda kwenye restaurant. Hapo wajomba anacheza bao huku akiwa anazungumza. Soji akamwambia Lydia anatamani sana urafiki wao uzidi kuwa mkubwa. Hapa Soji akamwomba Lydia akubali ende naye nyumbani kwake ili wakapatiane jambo. Yani kichwa cha Soji muda wote kinawaza upuuzi mtupu. Lydia akiwa bado anatafakari, message ya mamake na CJ inaingia hapa. Mama huyu anamwambia Lydia kuwa ametoka nyumbani kwa CJ na ameacha zawadi kwa ajili ya watoto, pia CJ yuko peke yake. Kisha akamalizia kwa emoji. Mama huyu anataka Lydia arudiane na mtoto wake. Ndoa ya miezi 10 haiwezi kuisha kinamna hii. Lydia baada ya kumaliza kusoma hii message akamwambia Soji yeye anaondoka kwa maana kuna dharura ambayo imetokea. Soji akamwelewa Lydia na Lydia akaondoka hapa. Sasa Lydia akiupo njiani anaelekea nyumbani kwa CJ. Beatrice akampiga simu Lydia. Bidada anaongea kwa huzuni sana. Lydia akamuuliza Beatrice ana shida gani? Beatrice anasema kesho ni siku ya kwenda hospitalini kwa ajili ya kutafuta mtoto kwa njia ya maabara. Bidada anasema hii ni mara ya 4 anafanya hivi na ikishindikana basi ndoa yake itamshinda. Lydia akaanza kumbembeleza rafiki yake na hata anamtia moyo. Beatrice akamwelewa Lydia na Lydia akamwambia kesho wataenda kwa pamoja. Beatrice akakubali. Sasa baada ya muda Lydia anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwa CJ. Bidada akaanza kujifeel kama yupo nyumbani na amekuja huku kumsurprise CJ ili wamalize tofauti zao na penzi lao liendelee. Lakini bidada akielekea chumbani akaanza kusikia milio ya ajabu. CJ anajikunjia na mjomba amekuwa mnoma kinoma. Kipindi alipokuwa yupo na Lydia, mjomba alikuwa ni mzembe, ila sasa hivi mwamba ni pro. Muda huu huu CJ na yeye ndo anatoka. Mwamba akakutana na Lydia face to face. CJ akajua kwa tayari ameshaharibu, hivyo hapa akaanza kuomba msamaha. Lydia yeye anapata uchungu kinoma, na hapa bidada akashindwa kuvumilia, hivyo akaondoka mbio mbio. Kesho yake Lydia akampeleka Beatrice hospitalini. Bidada akakaa na rafiki yake kwenye prosesi zote. Bidada akafanya prosesi zote na rafiki yake. Kisha baadaye aliporudi nyumbani akamkuta CJ akiwa anamsubiria. Mwamba anajifanya ameleta nguo ambayo Lydia alisahau nyumbani kwake. Wajomba wakaingia ndani na huko CJ anaomba msamaha kwa Lydia, lakini Lydia akamwambia CJ hana haja ya kuomba msamaha kwa maana wao tayari walishaachana. CJ yeye akaendelea kuomba msamaha. Lydia akamwambia CJ na yeye alikuwa na mahusiano na Soji. CJ naye akasema Sema sio shida kwa maana walishaachana. Ila Lydia akamshangaza CJ hapa, akamwambia alikuwa na mahusiano na Soji kipindi bado hajaachana. Hili swala likamchanganya CJ. Mjomba akaanza kula fegi. Lydia akamshangaa CJ na akamuuliza tangia lini ameweza kuvuta sigara. CJ anasema walipoachana tu alianza kula fegi ili kutuliza stress. Lydia akaendelea kuomba msamaha kwa maana anasema hii ndo njia pekee ya kumponyesha moyo wake, kwa maana hata yeye moyo wake unamuuma. CJ akamwelewa Lydia na mwamba kiroho safi kabisa akamsamea bidada. Sasa siku iliyofuatia tunamwona Lydia akiwa yupo na mama yake na CJ. Lydia yeye ana huzuni tu kutokana na vitu ambavyo alimfanyia CJ. Mama yake na CJ akamwambia Lydia kwa CJ amemhadithia vitu ambavyo Lydia amemfanyia. Lydia akashangaa kinoma kwa maana mwamba amemchoma kwa mama yake. Mama huyu akamwambia Lydia pia CJ amemwambia kwa Lydia alimfumania akiwa yupo na mwanamke mwingine. Lydia akashangaa kinoma kwani CJ ni mtu mwema sana. Mwamba amemwelezea mama yake juu upuuzi ambao aliofanya. Lydia akaanza kulalamika kwa mama yake na CJ kwa kwenye mahusiano yake na wanaume watatu wote wanamzingua tu. Bidada anasema kila mmoja ana shida zake. Soji anapenda show, CJ amemfumania na mwanamke na Shetima ni mtu ambaye anapenda kumcontrol na yeye hapendi. Mama yake na CJ akamtuliza Lydia kisha akamshauri arudiane na CJ kwa maana wamekuwa na mahusiano kwa miaka 13 na kwa miaka 10 wameoana na wameishi ndani ya ndoa. Hivyo mama huyu anamshauri Lydia akunjue roho yake na arudi kwa CJ. Lydia akamwelewa mama yake na CJ ila akasema atafikiria kwanza. Mama huyu akamwelewa Lydia. Sasa baada ya mazungumzo, Lydia akiondoka hapa, bidada akakutana na dereva Shetima. Lydia akamuuliza huyu dereva anafanya nini hapa? Huyo dereva akasema amekuja kuchukua chakula kwa ajili ya bosi wake kwa maana anaumwa sana. Lydia akamuuliza huyu dereva Shetima anaumwa nini? Huyu mwamba hakumwambia. Mjomba anasema ana haraka, hivyo anaondoka. Lydia akashindwa kabisa kuvumilia. Bidada akaenda kumuona Shetima. Shetima yeye alipomwona tu Lydia, mwamba ugonjwa wake ukaanza kuisha, kwa maana akimwona Lydia tu anamponya. Hapa Shetima akamwambia Lydia ampatie mkono wake, kisha mwamba akaanza kumshukuru Lydia kwa kuja kumwona. Lydia akamwambia Shetima kwa sasa yeye ana mahusiano na mtu mwingine. Shetima akasema hataruhusu mwanaume mwingine amchukue Lydia kwa maana yeye anampenda sana. Mjomba Shetima yeye anapenda mashindano sana na ana uhakika ni lazima yeye atashinda kwa vile yeye ndiye ambaye ana vibunda kwa zidi wote. Mwamba akamwomba Lydia usiku wa leo alale hapa. Lydia yeye akalikataa hili swala. Bidada akasema atakaa kidogo kisha baadaye ataondoka. Shetima akamwelewa Lydia na Lydia akapanda kitandani. Sasa siku iliyofuatia Shetima akiwa anacheza golf, Soji akaja hapa. Shetima aliagiza Soji akaitwe. Soji akaanza mazungumzo na Shetima na hapa mwamba anamuuliza Shetima amemwita hapa ajafanye nini? Shetima akamwambia Soji amemwita hapa ili afanye biashara. Hapa Shetima anamwambia Soji achane na Lydia na yeye atampatia $1 milioni. Soji baada ya kusikia swala la kibunda, mjomba akapagawa kinoma, hata mimi ningechukua nisiwe muongo tu. Shetima akamwambia Soji akafikiria kwanza alafu atampatia majibu. Soji akakubali. Siku hiyo usiku Soji akakutana na Lydia, wajomba akacheza sana, kisha Soji akamchukua Lydia na kumpeleka nyumbani kwake. Hapa mwamba anaforce jambo. Hapa Soji akamwambia Lydia amemwandalia surprise ipo chumbani, hivyo huenda akachukue. Lydia akakubali. Soji akambeba Lydia na kwenda naye chumbani. Hapa mwamba akaanza kufanya jambo, ila ghafla kuna mtu akambusu mkono Lydia. Lydia akapiga kelele kinoma, ila Soji akamtuliza na akamwambia hii ndo surprise ambayo amemwandalia. Mwamba ameandaa mtu mwingine ili wapige show kwa pamoja. Lydia baada ya kuona hili jambo, bidada akapagawa kinoma na hata akamfukia Soji kwa kitu ambacho amekifanya hapa. Kisha bidada akachana na Soji, alafu yeye akaondoka zake. Na baada ya muda mchache tu kupita, message ikaingia kwenye simu ya Soji, na hii message ni ya kibunda. Mwamba ametumiwa $1 milioni. Hivyo kumbe hii ilikuwa ni plan ya Soji ili Lydia asirudi tena kwake. Mwamba amefanya hivi ili apate kibunda. Sasa siku iliyofuatia tena usiku, Shetima akaandaa bonge la surprise kwa ajili ya Lydia. Mwamba ameita wasanii kabisa ili wamwimbie Lydia. Lydia yeye ana furaha kinoma. Hapa Shetima akapiga goti kisha akamuuliza Lydia kama atakubali kuolewa na yeye. Lydia alivyoona hii pete, bidada akakataa kuolewa na Shetima, kisha akapiga simu taxi ili ije mchukue. Na baada ya muda mchache kupita, taxi inakuja hapa na mtu ambaye amekuja kumchukua Lydia ni CJ. Lydia Akapanda kwenye gari na bidada akaanza kulalamika kwa Shetima amemwomba akubali kuolewa naye na yeye amekataa. CJ akamuuliza Lydia ni kitu gani ambacho anakitaka kwenye maisha. Lydia anasema amegundua kwenye maisha yake yote kipindi ambacho alikuwa na furaha ni kipindi cha miaka 10 ambacho alikuwepo kwenye ndoa. Bidada akalalamika sana, ila CJ akamtuliza na wawili hao wakapatana, kisha wakaenda nyumbani na huko CJ akajikunjia mke wake. Na baada ya miezi 9 kupita, Beatrice akafanikiwa kupata mtoto. Bidada alihangaika kwa muda mrefu sana na sasa final ameshafanikiwa kupata mtoto, hivyo ameandaa party. CJ pamoja na Lydia na wao wapo hapa, na CJ akatumia hii fursa, mjomba akatoa pete na kumwomba Lydia akubali kuolewa naye. Lydia akakubali. Mjomba amemtongoza tena mke wake, hivyo sasa familia imerudi tena, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Sasa licha ya Lydia kuwa na mkanganyiko na wanaume mbalimbali, lakini hakuna hata mmoja ambaye alifanikiwa kujikunjia Lydia. Sasa niambie kwenye comment section umeonaje huu mzigo? Mpaka hapa mimi sina la ziada. Yo, imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu ninapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anayezungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.